Na tumetoka maeneo ya Nakuru. Tulikuwa tumekuja kwa sababu ya huyu mwenzetu ambaye ni spika wetu wa Bunge la Mwananchi, kesi yake ambayo ilikuwa Milimani. Mr. Speaker, nikisimama hapa nasimama kama kiongozi ama president wa Bunge la Mwananchi wa Nakuru Town East. So nikisikia mwenzangu anasema ati hatuna fare ya kurudi Nakuru, my friend, hii kutembea tulikuwa tunatembea, tulikuwa tunataka kujua Nairobi. Tumejipanga na sisi ni watu wa one term. Nakuru yote tunasema ni one term na tumejipanga. So Mr. Speaker, mtu kusema ati hatuna pesa, my friend, pale Nakuru kutoka huko kuja huko ama kuwa kiongozi pale Nakuru sio rahisi. Na niseme hivi kwa bunge letu la Jacaranda, tuko na wenzetu ambao wamekuja Nakuru akiwemo huyo Riatibim wakati wa Linda Mwananchi ikiwa Nakuru. Mkiwauliza, tuliwakaribisha vizuri, tuliwakaribisha na heshima. So ni vizuri wageni wakikuja mahali mnawakaribisha na heshima, na very soon tutakuwa tuna launch bunge yetu ya mwananchi ile ya Nakuru Town East. Nikienda kwa mada za leo, Mr. Speaker, nimesikia jana kulikuwa na blackout. Na blackout ya jana mimi naweza sema hivi, Mr. Speaker. Jana huyu governor wa Kiambu ambaye anaitwa Wamatangi alikuwa address watu wa Kiambu kuhusu maendeleo na kazi ambayo amefanya Kiambu. Na mkisikiza vizuri huyu William Ruto na hii serikali yake wamekuwa adui wa maendeleo. Wakisikia mahali popote kunatajwa maendeleo hawataki kusikiza, na ndio maana kulikuwa na blackout kutoka kuanzia hiyo masaa mpaka saa 8 ya usiku ndio stima zikarudi. Leo hii William Ruto anataka kuaddress wananchi, tunataka tumuulize, unataka kuaddress wananchi nini? Na jana Wamatangi alikuwa anataka kuaddress wananchi wa Kiambu, mkamzimia stima. So hata sisi hatutasumbua, mimi siwezi sumbua TV yangu ama nisumbue simu yangu ati nasikiza ujinga ya William Ruto, siwezi nikasikiza. Na Nakuru tunasema ni one term, na tuko nyuma ya Mheshimiwa Edwin Sifuna na hiyo group ya Linda Mwananchi na kina James Orengo. Na niseme hivi, Mr. Speaker, wenzetu wengi wamekuwa wakisema koti kubwa, wengine wanasema mambo ya Edwin Sifuna sijui bado ni kijana, wengine wanasema nini. Sisi tumetuma Mheshimiwa Gachagua kuwa kingpin pale Mlima na amefunga kura zote. Nyanza tumetuma akina James Orengo, akina Babu Owino wamefunga. Ukambani tumetuma Mheshimiwa Kalonzo amefunga. Western Edwin Sifuna amefunga. Na mkitaka kujua anadanganya, sasa jaribu uende Western uongee vibaya kwa Mheshimiwa Edwin Sifuna uone kama utatolewa huko mbio. Sasa jaribu uende Western useme two term uone kama utatolewa mbio. Tuko nyuma ya Mheshimiwa Edwin Sifuna na sisi tunataka hapa Kenya maendeleo na tunataka mabadiliko. Mr. Speaker, nimesikia ati kuna wabunge, kuna mswada ambayo inataka kutolewa ati mrengo ambayo itakuwa na wabunge wengi ati hiyo ndio itatoa presidential candidate ama sijui ndio itatoa president. Kwa sisi kama wananchi hatutambui kitu kama hiyo. Kitu tunatambua tuko na silaha yetu ambayo ni kura yetu. Mimi nitatoka asubuhi na mapema kwenda kupiga kura ya kutoa William Ruto. Sitaki kujua kama ni koti kubwa nitapatia kura, sitaki kujua ni nani nitapatia. Mimi nitatoka kwenda kupiga kura kutoa William Ruto kwa sababu huyo ndiye adui wa maendeleo peke yake hapa Kenya. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niongee na kaunti yetu ya Nakuru kidogo kwa hisani na kuomba. Kaunti yetu ya Nakuru tuko na shida. Tuko na gavana ambaye anaitwa Susan Kihika. Susan Kihika amefail mambo mingi sana pale Nakuru. Nakuru County ukienda pale medical, kwa hospitali ya medical, Mr. Speaker, wagonjwa wanalala kwa varanda kama mbao. Ukiangalia ukaenda kwa maternity, wamama wamejifungua wanashare kitanda, wengine mpaka wanalala kwa vitanda na zamu. Unapata huyu analala 3 minutes, huyu mwingine analala 3 hours hivyo, kwa sababu ya uongozi wa Mama Susan. Nataka niongee hivi, niambie Mama Susan wa kaunti yetu ya Nakuru, kwa niaba ya watu wa Nakuru na kwa niaba ya Wakenya wote, kwa Mheshimiwa William Ruto, kama kuna mahali tuliwakosea tunaomba msamaha. Kwa watu wa Nakuru tunakuomba msamaha Mama Susan, lakini kusema two term hatuwezi. William Ruto kusema two term hatuwezi, sisi wote ni one term, na kama kuna mahali tulikosea utusamee, utuletee maendeleo na utubadilishe nchi yetu. Asanteni sana Mr. Speaker.